Penda na kiukweli nimesema nimeahidi nakuja kufanya kitu kikubwa pia sana hapa. Inshallah watu endelee kuniombea Mungu tu. Na sio Ifakara tu, nawakilisha na Morogoro kwa ujumla, kwa sababu Ifakara yote ni mkoa wa Morogoro, si ndio?
Yeah, kwa jumla.
So mara nyingi napenda kusema Morogoro kwa sababu Morogoro ni kubwa. Au sio bwana? Sasa hivi ukiangalia kuna msanii mwingine pia ambaye anawakilisha Morogoro. Kwa hiyo hatutaki kujitenga, wenyewe wanakuambia umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Ni udhaifu.
So Ifakara na Morogoro ni sawa. Kuna watoto wengi wanatoka Morogoro mjini wanaishi hapa, na kuna vijana wengi wanatoka hapa Ifakara wanaenda Morogoro mjini na wanaishi, kwa sababu yote hii ni area moja, ni nchi moja. Morogoro, Ifakara, Kilombero, wapi, yote ni nchi moja.
Malinyi, Ulanga.
Kwa hiyo unapohitaji Morogoro nawakilisha Moro nzima, au sio bwana? Na ukizungumzia Morogoro, Morogoro ni kubwa, au sio? Kwa nguvu yake inakuwa kubwa zaidi. Kwa hatutaki kujitenga sisi wenyewe kwa wenyewe, eti, oh, MC mtoto wa Ifakara. Mimi nimeishi pia Morogoro mjini, wazazi wangu pia wengine wana nyumba pale Morogoro mjini mitaani na nani.
Ulikuwa una uwezo wa kusema Ifakara.
Yes, so inapotokea interview nahitaja Morogoro nzima, lakini watu pia wanajua nawakilisha pia na Ifakara.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo mara nyingi ndio maana napenda kuja pia Ifakara kwa sababu napapenda, ni nyumbani, napapenda Morogoro, napapenda Ifakara, napenda Ifakara kwa sababu hii ni yote ni Morogoro na yote huko ni nyumbani. Yeah.
Soko la muziki wa Bongo Flava lipoje kwa sasa hivi?
Liko vizuri, liko vizuri.
Unaonaje?
Sio watu wana mahela, watu wana mahela, watu tunapata.
Kama una mahela, si tunafahamu Chino una mahela.
Yes, na watu wengi pia wana mahela, wapo wasanii wengi wana mahela sana.
Kwa hiyo inalipa.
Yeah, muziki sasa hivi ni hela, usidanganye mtu. Kwa hiyo kama una hela wekeza tu kwa msanii.
Okay.
Vizuri, Mungu akibless amelipuka, ujue una hela zako nyingi tu.
Nje na usanii labda una biashara yoyote ambayo unaifanya?
Yeah, na biashara naanza kufungua sasa hivi.
Yeah, unaendelea. Kwa hapa Ifakara kwa sababu ni mwenyeji vipi? Umewekeza kidogo?
Hapa bado sijawekeza hapa, bado nimewekeza tu kiwanja, ila bado sijaanza biashara yoyote.
Tumalize mwisho, unahisi kwamba hapa nikizungumza watazamaji wa UkayaTVonline kuna kitu watakipata kutoka kwako? Chochote kile.
Mkataa kwao wenyewe wanasema ni mtumwa, na hakikisha kila unapokuwa unapambana fikiria ulipotoka na usikubali kurudi nyuma, au sio bwana? Na amini unachokifanya utafanikiwa. Mimi mfano bora kwa watu wengi, vijana wengi, au sio bwana?
Ni kweli.
Ni watu ambao walikuwa hatuna chochote, zero to hero, nimekulia hapa, watu wanajua mpaka kutoka hapa naenda watu aso zangu wanazijua, lakini nao nafurahi na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia hatua hii, kusaidia familia yangu, kusaidia rafiki zangu wa karibu na watu wengine pia wasiojiweza. So ukipata unataka usilie mbwata tu basi, na usilewe umaarufu, hiyo ndio kitu muhimu.
Kabisa. Sawa, tunaambia kwamba ukipata matako yasilie bwata ni neno kutoka kwake Chino Wanaman. Chino Kid, mtoto wa Ifakara, niko naye hapa kupitia UkayaTVonline. So ku like, comment and kushare. Mimi